Naomba niseme na vijana wenzangu ambao hawajaoa, lakini pia na vijana ambao kidogo ndo wanaelekea kwenye hatua ya kuoa, na wengine wapo ambao tayari walishafika kwenye hatua ya kuoa, lakini hawataki kuoa wakiogopa majukumu ya kwenye familia, wakiogopa kwamba nitakapooa ataongezeka mtu mwingine na yeye anahitaji matumizi, anahitaji anunue nguo, asuke, afanyeje. Lakini miongoni mwa kitu ambacho vijana wengi kinawachelewesha kufika kwenye hatua nzuri ya maisha ni kukimbia majukumu. Na anakimbia majukumu, kumbe anazikimbia baraka zake. Unajua, Mungu alipomleta mwanamke alimleta kwa makusudi. Mungu akikupa mwanamke ambaye yupo sahihi, yaani kuna baraka ambazo zitafunguka kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna wakati utapambana, utang'ang'ana, kumbe ambaye amebeba baraka za milango yako ni yule ambaye unamkimbia, hutaki kumwoa. Sasa naomba tuelezane leo ukweli, vijana wenzangu. Najua tunapambana, tunatafuta, najua tunatamani kesho yetu tuiweke sawa, lakini ngoja nikwambie, kukimbia jukumu la kumtunza mtu, naweza nikasema huo ni uzembe wa kijana ambaye unajiita wewe kijana mwenye nguvu. Hauwezi ukakimbia jukumu hilo kama ni kijana mwenye nguvu. Eti unamkimbia ukisema ya kwamba unataka utunze pesa yako vizuri. Sasa naomba nikueleze hiki kitu kwamba nimekaa katika sayansi ya kichwa changu nikabaini kwamba miongoni mwa watu wanaotumia pesa vibaya ni vijana ambao hawajaoa, ni vijana ambao wanakimbia jukumu la kuoa. Yaani hakuna watu wanaotumia pesa vibaya kama kijana ambaye hajaoa. Unajua ni kwa nini? Hebu naomba tusikilizane leo, tuelezane kabisa ukweli ambao vijana wengi wanatumia gharama nyingi pasipo kujua kwamba wangekuwa na mtu ndani basi asingetumia gharama ambazo kwa sasa anazitumia akiwa bado hajaoa. Wengi huwa tunasema kwamba ukioa unaongeza gharama nyingine, lakini ngoja nikwambie, unaweza ukaoa na gharama zikapungua kuliko kabla hujaoa. Ulishawahi kukaa ukapiga hesabu ya matumizi ambayo unayatumia wewe kama wewe kijana kwa siku nzima? Yaani ulishawahi tu kukaa kwamba ukapiga hesabu, asubuhi utakunywa supu na chapati, labda utanunua na maji au soda. Mchana utakula chakula kwa mama ntilie 2000, 3000, utanunua na soda, utakunywa na maji. Usiku vile vile. Ulishawahi kukaa ukabajeti hiyo hesabu yako vizuri, ukabaini kwa siku inaingiza shingapi, unatumia shingapi? Ulishawahi kukaa? Sasa hebu naomba tuzungumze hiki kitu ili tuweze kuwekana sawa. Sisi vijana tunakimbia jukumu la kusema eti nikioa naongeza mtu mwingine, alafu huku unatumia gharama ndefu ambapo ungeingiza mtu usingeweza kuitumia hiyo. Sasa nataka tu tupige hesabu kwa haraka haraka. Asubuhi tuseme utakunywa supu kwa hii Dar es Salaam yetu hii supu 1500 maeneo baadhi, lakini simaanishi mji mzima. Mfano nizungumzie mazingira tulionayo hapa, nilionayo hapa Mbezi ya Magufuli, Mbezi ya Magufuli supu ni 1500.
Sehemu zingine hadi 2000. Sasa naomba tu tupige hesabu ya chini, 1500, chapati 500. Sasa kijana ambaye anapambana atakula chapati mbili na supu, ambapo hapo ukipiga hesabu tayari 2500. Utakunywa soda 700, tayari hapo tumeingia kwenye 3200. Utanunua maji na sasa hivi maji yameshapanda bei 600, tayari tunazungumza kwenye 3800. Hiyo ni asubuhi, umemaliza. Twende mchana, utanunua chakula kwa mama ntilie ambacho ni 2500. 2500 utanunua labda na soda haraka haraka tu, tayari tumefika kwenye elfu ngapi? Asubuhi tukumbuke tuna 3800. Mchana hapa tunagonga tena kwenye 3200. Tukijumlisha hapo tunapata kama 7,000 hivi kwa haraka haraka tu. Hiyo ni asubuhi na mchana, hatujaingia kwenye hesabu ya usiku. Hapo hujaweka kasalio kumpigia bebi unayemkimbia. Kwa hiyo kwa haraka haraka tunaweza tukapiga hesabu ya kwamba kwa siku kijana unatumia 10,000, yani nimekuwekea tu matumizi ya chini sana, 10,000 kwa kijana. Hapo hujatuma sehemu, hujafanyeje kwa siku. Sasa hiyo 10,000, hebu tuichukue hiyo 10,000 tuiweke ukiwa na mtu ndani. Tuchukue tu 10,000 tuiweke ukiwa na mtu ndani. Hiyo 10,000 mimi leo naichukua 10,000 yangu, naenda dukani, naenda kununua kilo 5 ya unga ambao ni 7,500. Nimebakiwa na shilingi ngapi hapo? Nimebakiwa na 2,500. Huo unga tuelewe, siuli siku moja, maana yake utaenda kama ni wiki wakati mwingine nyumbani sipo, kwa hiyo utaenda angalau utaenda hata wiki 2, wakati mwingine hata wiki 3, kwa sababu hauli kila siku ugali. Sasa utachukua unga kilo 5 7,500 utaweka ndani, kitakachokuwa kinabaki kwako ni kununua mboga tu. Gesi utapambana 25,000 sasa hivi, baadhi ya gesi 25, 27, 30, hizi ndogo ndogo. Gesi ukiwa mtu mmoja ndani, ukiwa mtu mmoja ndani hauwezi ukaimaliza kwa mwezi. Mimi naishi na mdogo wangu, tupo watu wawili ndani. Leo tunavyozungumza tuna miezi 3 hatujaweka gesi, yaani hatujajaza gesi toka tulipoanza kuitumia. Tuna miezi 3 na kila siku tunapika usiku. Jumapili tupo nyumbani tunapika asubuhi chai tunapoenda kanisani na mchana tunapotoka na usiku, lakini tunavyozungumza tuna miezi 3 hatujajaza gesi, ipo vile vile. Kwa kinachokuwa kinabaki kwetu ni kununua mboga, unga tunaenda mpaka wiki 2, kwa sababu mara nyingi mchana tunakuwa hatupo, tupo tu usiku, mchana kila mtu yupo kikazi. Kwa tukija kuangalia kwa vijana ambao hawajaoa wanakimbia majukumu, ni kwamba kwa siku kijana anatumia gharama ndefu kuliko angekuwa na mtu, kwa sababu ungekuwa na mtu ndani ungenunua huo unga iwe 10,000 na kesho hiyo 10,000 ambayo unaitumia ungenunua kitu kingine ukaingiza ndani ambacho kingeweza kukaa hata wiki. Kwa hiyo una uwezo wa kugharamika kwa shilingi 30,000, yani hiyo 30 inawalisha wiki nzima kama una mtu ndani, yaani wiki nzima inawalisha 30,000, kwa sababu 7,500 unga utabakiza hii 10,000, 22,500 ya matumizi madogo madogo, nyanya, sijui kitu gani, vitunguu, vikorokoro gani, utaviingiza ndani. Kwa hiyo 30,000 kwa wiki inawapeleka. Sasa hebu piga hesabu ya kila siku 10,000 kwa kijana ambaye hujaoa. Je, kwa wiki unatumia shilingi ngapi? Tuseme unatumia 60,000, nimekuondolea tu siku moja hii, 60,000, nikikuwekea na hiyo siku 70,000 unaitumia. Kuna matumizi mengine yanatokea katikati ya wiki ambayo sijayaweka. Kwa mwezi, kwa wiki unajikuta unatumia 100,000. We kijana ambaye unatafuta maisha alafu unamkimbia mtu, unashindwa kusema kwamba eti unaogopa matumizi yataongezeka, kumbe huku nje unatumia matumizi makubwa kuliko hata ungekuwa na mtu. Kwa miongoni mwa kitu ambacho vijana wengi tunashindwa kukaa katika mstari ulio mzuri ni kwamba tunakimbia jukumu alafu huku bado tuna jukumu jingine. Kwa leo nimeamua tuje tusaidizane hapa sisi vijana kwamba tunatumia matumizi makubwa huku tukiwa tumeogopa kuingiza mtu ndani. Sasa mama ntilie chakula anachokupikia, yani hiyo 2,000, hiyo 2,500 yako ambayo umeenda kununua chakula, ungeenda kununua nusu ya mchele ukaja ukapika ndani, usingeweza kuumaliza. Ambayo nusu nikikupigia hesabu kwa sasa hivi mchele unaachana, kuna wa 2800, kuna wa 3000, kuna 2500, ambayo nusu ni shilingi 1250 kwa kijana tena wa sisi Dar es Salaam hapa, nusu ni kubwa sana. Yaani kwa vijana wa Dar es Salaam nusu ni kubwa. Hapa nazungumza na vijana wa Dar es Salaam, maana vijana wa kijijini msije mkasema sijui a a. Nazungumza kwa sisi ambao tupo Dar es Salaam hapa, nusu hauwezi ukaimaliza. Tunajielewa, tunajijua. Tungeenda kule Usukumani kwetu kule ambako tulishaishi, nusu ya ugali mtu mmoja unaimaliza. Ndo kanuni yetu sisi kule Usukumani, tunamaliza hata hiyo nusu ya mpunga tunamaliza, lakini hapa Dar es Salaam tutadanganyana, hakuna walaji, ni kudokoa dokoa. Sasa unakimbia jukumu na bado una jukumu jingine ambalo unatumia gharama. Wakati mwingine siku ya Jumapili ni siku ya kwenda kuangaza macho sehemu fulani, unaenda na marafiki zako, unatumia gharama ndefu, lakini ukiwa na mtu ndani, wakati mwingine anakucontrol, anakwambia "Ah, hiyo pesa tuiweke, itafanya kazi nyingine ya muhimu," unahifadhi. Tutakimbia jukumu hapo, bado tuna majukumu. Kwa vijana, na kuomba kijana ambao unatafuta jambo zuri sana, unajitafuta, unajipambania, unapambana, hebu kaa chini upige hesabu ya gharama ambazo unazitumia kwa siku, alafu huku nyuma unamkataa mtu, unamwambia bado bado najipanga. Unajipanga kwa kitu gani wakati gharama bado unazitumia? Unatumia gharama ndefu. Ili swala la kuvaa kwa mwanamke, kusuka sio jambo ambalo litakuogopesha wewe. Mbona wewe unavaa? Kama wewe unavaa, unashindwaje yeye kumvalisha? Kwa sababu kwenye hesabu ya wiki 70,000 akishaingia kwa wiki mnatumia elfu ngapi? Mnatumia 30,000. Sasa hii 40,000 inaenda wapi? Kwa ni halali kumtunza kwa gharama 40,000, na sio kwamba kila wiki atanunua nguo. Ni kwamba tu tunashindwa sisi kukaa mezani kujipanga vizuri kwamba nayawekaje mazingira yangu. Unapiga bajeti yako vizuri kwenye akiba yako na unajipangaje? Ndio hicho kinachotufelisha sisi vijana, lakini uwezo wa kutafuta tunao na tunapambana, lakini pesa wakati mwingine inaisha kwenye, sio kwamba ni chuma ulete, sio kwamba kuna wachawi, sio kwamba labda bosi wako ni chuma ulete anakupa hela baadaye inarudi, hairudi. Anakupa kweli ya kihalali ya kwako, lakini wewe ndo chuma ulete kwa matumizi yako ambayo upo nayo. Zingatia sana matumizi. Leo nimeamua nije hapa niseme kidogo na vijana wenzangu tunaopambana. Ni mwenyekiti wa vijana, nimeamua nije hapa nikusaidie kijana mwenzangu. Maisha hayo ulionayo ni mazuri sana, lakini yanapoteza gharama, yanapoteza nguvu yako ambayo kwa baadaye ingekusaidia. Kaa mezani, tafakari, piga hesabu ya matumizi ulionayo, alafu ukishaipata vizuri kabisa, haya, hebu chukua maamuzi yaliyo sahihi, naamini utafanikiwa. Mungu akubariki sana. Langu jina Benjamin Mahega. Amen.